Haleluya. Maana Mungu ni wa kuheshimiwa sana. Mungu ni wa kupewa utukufu. Tetemekeni mbele zake. Haleluya. Palikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadreza. Mfalme Nebukadreza alikuwa kuna roho ngumu. Nebukadreza alikuwa ana roho ngumu. Yaani alikuwa haambiliki. Alikuwa hataki kujua kama kuna mtu anaitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza yani alikuwa na kichwa kigumu tuseme. Yaani wachana hata na yule mtu ambaye pengine kwa historia umewaisikia alikuwa na shingo ngumu. Nebukadreza yake ilikuwa ni shingo simiti imekorogewa chuma. Ilikuwa haikunjiki. Ni wewe wajivu ukienda pale chuma cha reli kitu gani? Chuma cha reli Nazareth kwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza alikuwa sugu chuma, yani alikuwa ni mtu jangili. Lakini alikuja akalishwa nyasi miaka 7. Haleluya. Alilishwa nyasi na Mungu. Baada ya mwaka wa 7 aliangalia juu akasema kweli Mungu aliye hai ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati wowote unapokuwa katika madhabahu ya Mungu, wakati wowote unapokuwa mbele za Bwana, tetemeka mbele zake. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni mtakatifu wa watakatifu, ni Mungu wa majeshi. Anaweza akasema usiishi sasa na hautaishi. Anaweza akasema usije mbinguni na hautaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ana uwezo pia wa kutoa mtu kuzimu akamuingiza mbinguni. Ni Mungu. Haleluya. Ndio maana tunaona wakati ambapo Yesu anasulubiwa, kando yake palikuwa na wezi wawili. Mwizi mmoja alitambua kwamba huyu ni Mungu na mwizi mwingine hakutambua. Yule aliyetambua aliambiwa kwamba nitakuwa na wewe paradiso. Ilikuwa Yesu hangeenda mbinguni kwanza kabla. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokufa hakuenda mbinguni kwanza, alienda akakaa mahali kunaitwa paradiso. Haleluya. Hapo paradiso ni pale watu wenye haki walikufa, walikuwa wanakaa. Hapo paradiso palikuwa na Ayubu, hapo paradiso palikuwa na Abraham, hapo paradiso palikuwa na Yakobo, hapo paradiso palikuwa na kila mtu uliyemwona kwa Biblia aliyetumika na Mungu, na baadhi ya wengineo ambao hawakuandikwa lakini waliishi katika haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia Biblia inasema Yesu alipokufa alienda akawahubiria Injili, alafu makaburi yalipasuka, wakaonekana wakipaa mbinguni pamoja naye. Sasa huyo mwizi aliambiwa na Yesu kwamba nitakuwa na wewe paradiso. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa hii tukifa tunaenda mbinguni ikiwa tunamwamini Yesu. Ndio maana wakati Stefano anapigwa mawe anauawa, aliona mbingu zimefunguka na akasema, Yesu, nakuomba uipokee roho yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. So wakati wowote tunapokuwa mbele za Mungu tujue kwamba yeye ni mtakatifu na yeye ni wa kupewa heshima zote. Mimi ni mtu wa matani. Haleluya. Lakini kifika mbele za Bwana, matani naweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kukunja pafu langu hivi na ana uwezo wa kufinya figo yangu namna hii. Ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi tufungue kitabu chetu cha Isaya. Isaya mstari wa 9 mlango wa 6. Haleluya. Isaya 9, Isaya 9.